Kwa kweli subiri Sheikh wangu, kama gisi alivyosema Sheikh Abdushakur ya kwamba tusiti na sahau kurejesha fadhila. Moja mwa fadhila ambazo tunazo ni kuwa na hawa wazee wetu ambao sisi tulisoma kwao. Tulisoma kwao kwa muda mrefu, na mengi ambayo tunaongea mbele yenu wallahi tuliyatoa kwa mashekhe zetu. Kwa kweli mimi ninapomwona Sheikh Ali huwa najifariji na sia kama niko na mzazi wangu, baba yangu, shekhe wangu, mwalimu wangu. Kwa hiyo watukufu Islam, ni nafasi ya maulizo. Kuna ulizo limeulizwa, lakini sijui tuanze kutoa nafasi huko alafu haya maulizo ya juu yatajibiwa baadaye. Sijui Sheikh anatuambiaje. Tuanze wanamume insha Allahu taala. Naam.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah kwa nasia zenu kwa kuhusu Ahmadiyya na Kadiani. Nitani muulize Sheikh, alhamdulillah jinsi kwa. Je, ibazi nayo ni aje? Alafu nitaendelea na swali.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Al-Ibadhiyya ni katika makundi ya bid'a ambayo yanajulikana katika Uislamu kwamba ni makundi ya bid'a, kwa sababu kuna mambo wanayatangaza na ni itikadi yao na ina khalifu aliyokuwa nayo Mtume Muhammad na maswahaba. Kwa kuwa tu wana yale ambayo yana khalifu yeye ambayo alikuwa nayo Mtume na maswahaba, hawawezi kuwa kwenye sunna, na hali ndio msimamo wao. Naam.
Naam, je, tunaruhusiwa kuwakaribisha katika misikiti yetu ya Kisuna waibazi?
Misikiti ya Ahlu Sunna ni misikiti mama, ni misikiti asili. Hatuwezi kufunga misikiti yetu kwa wale wenye kuja, pengine ikawa sababu Mwenyezi Mungu kutengeneza nafsi zao. Iwapo watakuja kusali kwenye misikiti ya Sunna, hatuwezi kuwazuia kuja kusali, lakini tatizo ni Muislamu wa Sunna kuwafata kwenda kusali kwenye misikiti yao, ama wao kuja kusali kwenye misikiti yetu hatukuwakataza. Naam.
Je, na swali linaendelea sasa kidogo. Mimi kama mimi 2007 she wetu Sheikh Kishki aliwahi kuja Burundi. Nikamfuatilia sana 2007. Kila msikiti wote wa Kisuna wa Buyenzi na pengine Asiatike kule nilikuwa naye. Lakini najiuliza sasa, kuna mashehe wakubwa wetu tunaamini wa Kisuna wa Burundi wangali wanamkaribisha katika misikiti, wanawajua kama ni ibazi. Wanajua kama ni ibazi, lakini wanamfuatilia, wanamkaribisha naye tena. Wanamkaribisha tena naye katika misikiti ya Kisuna. Kitu nilikuwa nataka nijue kitu kimoja juu. Je, mpaka sasa tunaruhusiwa sisi penye Sheikh Kishki akienda kutoa darasa tumfuate kama kisi nilimfuata 2007 au naruhusiwa kupuuza kwenda katika hiyo darasa zake? Alafu tuendelea kidogo.
Wewe malizo yako kachukua imekwisha, wape wengine.
Ndiyo.
Umemaliza malizo yako, wape wengine inshallah.
Naam. Assalamu alaikum.
Ahlu Sunna, manhaji yetu na utaratibu wa Ahlu Sunna katika kulingania itikadi ya watu wema waliotangulia na kuwaweka watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwazindua wale wenye kwenda kinyume na kuwanasihi kwa makosa yao na kasoro zao. Sisi msimamo wetu katika itikadi ya Ahlus Sunna, watu watapokuwa kwenye njia isiyokuwa ya sunna wananasihiwa, wafuate wanasihiwe na waelekezwe na wasimamishiwe hoja. Iwapo watafata zile hoja inakuwa biha wa neema, alhamdulillah. Na kama hawakufata, wakikaidika kutofata, wakabaki na msimamo wao, na hasa akawa ni mtu mwenye anaweza akawaathiri watu kwa yale ambayo anawalingania kwayo yasiyokuwa ya sunna, kunakuwa tambihi, kuwazindua na kuwakemea Waislamu wasije kudanganyika na baadhi ya yale ambayo anayafundisha.
Kivinafsi sina uhusiano mrefu na Kishki Tanzania, sina uhusiano na anavyoeleza yeye, anaeleza kama ni katika Ahlu Sunna, anavyoeleza yeye kwamba ni katika Ahlu Sunna na anafundisha mafunzo ya Ahlu Sunna anavyoeleza.
Ndio.
Sasa kumhukumia kwamba huyu ni muibadhi au tayari yuko ndani ya itikadi ya uibadhi, hili jambo linahitaji pia ushahidi kwamba kweli huyu mtu ni muibadhi. Kwa maana hiyo itakuwa vigumu kukuambia kwamba akija msimkaribishi. Lakini kitu nitachokisema, patapokuwa mashaka kwa wale ambao wanahisi hilo na wana ushahidi kwamba huyu mtu kweli ni muibadhi, wasifanye hivyo. Ikiwa atakuwa una shahidi kwamba huyu ni muibadhi, kwa sababu atakuwa amekaribisha mtu ambaye anakuja kupinga sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina ushahidi kwamba yeye ni muibadhi, ndio maana siwezi kusema kwamba yeye asikaribishwe kwenye misikiti ya Ahlus Sunna.
Tangia 2007. Tangia 2007 hajageuka tu shehe.
Naam,
Akaona kama ibazi ni mbaya na kufuatilia nao. Tangia 2007.
Allahu a'lam. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu nitaulizia kunako mlango wa bid'a, ambapo nimekusikia sio wangu, nimekufuata kimakini. Na wasiwasi kwa viongozi ambao wanatuongoza ibada kutokana na bid'a.
Naam.
Wanatuambia la tujalisu ahli albid'a, tusiwakurubie watu wa bid'a, watu sikai nao kwa aina yoyote. Sasa swali langu nataka kuuliza, vipi kwa imamu ambaye anashirikiana na watu wa bid'a alafu huku akitongeza kwenye ibada? Hilo ni swali langu la kwanza. Alafu pili, vipi laana kwa watu wa bid'a kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullah fi dunya wal akhirah. Kwa ufahamu, Allah anasema wale ambao wanaomuuzi Allah na mtume wamelaaniwa duniani na akhira. Na mtu wa bid'a ni mzushi, anazua kwa kufikiria moja kwa moja, ni huyu anaonekana kwamba ni mtu ambaye anayemuuzi Allah na mtume kwa kufanya kile ambacho hakipo katika dini, kama alivyoeleza Imam Malik, mabtadaa fil Islam bid'a yara hasan faqad za'ama Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna risala. Vipi kuhusu hawa watu na kumuita mtu wa bid'a kuwa katika laana?
Maelekezo ya salafu salih kuhusikana na watu wa bid'a. Kama tulivyosema, bid'a ni kuzua njia nyingine hakuiacha mtume kwenye ibada au kwenye dini. Na bid'a kadiri zilivyo, zikiwa kubwa au zikiwa ndogo, mwisho wake ni mmoja, kama alivyoeleza Imamu al-Barbahari, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwamba tuokope sighara albid'a, bid'a ndogo, kwa sababu maaluha ila kibariha, zinaelekea kwenye bid'a kubwa. Japokuwa itakuwa ni bid'a ndogo, ukidharau inakufikisha kwenye bid'a kubwa. Akasema moto mwingi mwanzo wake ni moto mchache au moto mdogo ambao unaanza kisha unapanuka. Ndugu zangu Waislamu, bid'a hii ni shari katika umma wa Kiislamu, kwa sababu maasi ya bid'a ni vigumu mtu kujielewa yuko kwenye madhambi, kwa sababu anahisi yuko kwenye ibada. Lakini mtu akiwa kwenye maasi ya kawaida, anajielewa yuko kwenye maasi, anajielewa yuko kwenye maasi. Lakini mtu wa bid'a mpaka ajielewe yuko kwenye madhambi ni vigumu sana, kwa sababu yaghtaru annahu yataabadu bi Allah azza wa jalla, anadanganyika kwamba anamwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini bid'a ziko na darajat, pamoja kuwa zote bid'a tumesema ni mbaya, lakini zina darajati katika kuwapenda na kuwakataa wale wenye kuwa na bid'a. Kuna bid'a mukaffira kama alivyosema Sheikh Juma, na bid'a mufassika, bid'a ambayo ukiwa nayo unakuwa na ukafiri kabisa, na bid'a ambayo haimpelekei mwenye yao kuwa kafiri, lakini ni fisk.
Ni aina ya uovu anao, anaubebelea na ni kaa la moto anatembea nayo, huyo anazinduliwa na anasihiwa. Kwa hivyo wanavyoni wa Kiislamu walivyogawa hizi bid'a, malengo yake ni kuona uzito wa ile bid'a na namna ya kuwaelekeza watu wa bid'a. Wale watu wa bid'a kubwa ambao ni bid'a za kumkafirisha mtu, hao haturuhusiwi kuwa nao aslan, kwa sababu bid'a yake inaweza ikakuingiza we katika ukafiri moja kwa moja. Halafu pia kuna aina nyingine wamegawa na vyoni katika bid'a, kuna dai ila albid'a, na ni mubtadi iko kimya, na ule mubtadi analingania watu kwenye bid'a yake, madhara yao wote yanakwenda yanatofautiana. Kumbe sisi kama Waislamu na hasa na tuko katika mji au nchi ambayo ni akalia, sisi ni wachache, Waislamu tuko wachache, na Waislamu wetu wengi ni Waislamu hata dini yao kuswali ni ndogo sana, hawajui. Misingi mikubwa ya kuwalingania watu, tuwalinganie watu katika kuthibitika kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuwalinde watu kuingiliwa na fikra zinazokuja kutoka nje, na hasa hizi tusiojua wale wanazozileta wakoje, wasije wakawavamie na wakawaingiza fikra hizo wakawa wamewapeleka. Twende sana huko. Kuhusu watu wa bid'a ambao wanazagaa tunawaona huku na kule, tutanabahishe watu wetu bid'a aina zake na ubaya wake, na watu wajue ubaya wa bid'a na kwamba aina yote ya bid'a utayokuwa nayo ni vigumu kutubu kwayo, maadama bado unakiri kwamba kile kinachotendeka ni ibada, hautaona kwamba ile ni ibada, yani ni ibaya, utaendelea kuisapoti tu, na hivyo itakupeleka mahala pabaya. Lakini kitu ambacho tusikitangazi ni kutangaziana vita na watu ambao bado haujabainikiwa na uwazi wa mambo yao na haujawafanyia nasaha. Kutangaziana vita na watu hujabainikiwa na uwazi na uinje wao au hujawanasihi, kisha mnatangaziana vita, ili jambo haliendi sambamba na mawqif ya umma wa Kiislamu. Kuna kitabu Mawqifu Ahli Sunna fi taamuli ma'a al-mubtadi'a, ni msimamo wa Ahli Sunna katika mtu kuamiliana na watu wa bid'a. Kuna watu wa bid'a hauruhusiwi kabisa kuwasogelea kwa sababu bid'a yao ni mufasika au mukaffira au ni duat ila albid'a, wanalingania kwenye bid'a, na hairuhusiwi kufanya nao mjadala kwa sababu unaikuza bid'a yake. Una habari kwamba kuna bid'a zinakuzwa kwa kujadiliana na wenye nazo. Hana nafasi ya kutangaza bid'a yake, lakini anakuja kukutaka wewe mjadiliane ili atangaze batili yake kwa watu ieleweke. Kumpa nafasi, unampa nafasi ya kutangaza bid'a yake. Kumbe tangaza msimamo wako wa sunna basi na uende zako salama. Kwa hivyo ni nasaha kwa vijana kuwa na hamasa ya kuonesha ugomvi na wadui na wale ambao haujabainikiwa na hali yao, lakini ukibainikiwa naye mfate umnasihi kama inavyosema dini ya Uislamu. Mbona hili hivi? Ukiona ameng'ang'ania msimamo wake, achana naye na umtenge, uwe mbali naye, usimsogelee. Wallahu a'lam. Naam. Naam.
Baada ya kusikia
Anaongea kidogo.
maulizo ya kupinga kukaa na watu wa bid'a na kusikia nasaha za Shekhe, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Waislamu, kuna mtu watu wanaweza kusema ni mtu wa bid'a, Alafu yeye ukimhoji anakuambia wallahi mimi sio mtu wa bid'a na sifuatilie itikadi. Alafu na huyo mtu anatoa mada inayopingana na wale aliokaa nao. Mfano wale wanasema siku ya kiyama hatutamuona Mungu, alafu yeye anatoa hutuba, yule aliyekaa na wale watu anatoa hutuba, siku ya kiyama tutamuona Mungu.
Ndio ibadhi yao.
Tulimuona amekaa nao, lakini hutuba zao anapinga ile manhaji yao. Hiyo namba moja. Swala lingine, sio kila mtu hapa tena mnielewe vizuri, sio kila mtu njia yake ya dawa ni kumtenga. Ni baadhi ya watu kama alivyosema Sheikh Ngozi. Kuna kijana mmoja alikuwa ni wa sunna, anaswali nyuma ya Sheikh Abdul Jabbar sana. Siku moja pakawa maulidi, akenda kula wali, wakamfukuza msikitini. Vijana wote usirudi kuswali hapo, ukuta wale wa maulidi. Sema mimi sio mtu wa maulidi, nilienda tu kula. Yule mtu alivyomfukuza akamwambia, si unaona mmenifukuza, ninahama kwa wale madhehebu, ndio naula vizuri. Swala lingine, alikuwepo dada anajipangia barabara ya 10. Kila siku anaomba ushauri watu wamfanyie, wamwelekeze kisomo, yuko vibaya. Huyu dada anavaa vibaya sana, kola, lakini ukisema jamani nisaidizeni nasumbuliwa. Tulimpuuza, akaenda pale barabara ya kwanza, karitadi ndio mpika chakula mkubwa. Sisi tumemkata, anavaa vibaya, asisisogelee. Kumbe kuna njia, tusina haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana mtu, sahaba mmoja alikutana na mwenzi wake. Kuna kipengele nataka tufundishane, na haraka inaweza kuharibia katika msimamo. Tusiwe na haraka sana, lakini simaanishi tuwaunge mkono watu wa bid'a. Salamu alaykum.
Sheikh, tafadhali, nilikuwa
Ulizo lako la mwisho tuwape watu wengine. Naam.
nilikuwa na swali langu la pili kutokana na ile ambayo nilikuwa nimeuliza, kwa sababu nilikuwa nimepita katika kitabu Sharh Sunna na hayo maneno nimeyakuta katika kitabu cha Sharh Sunna Imam Barbahari, hayo maneno ambayo
Naam. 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 Fahdhar sighar albid'a.
naam.
Naam.
Sasa vipi kuwalaani? Je, watu wa bid'a wako katika laana? Na ikiwa kwamba mtu utashirikiana na watu wa bid'a, je, na wewe pia unaingia huko huko?
Kuwalani watu wa bid'a,
Naam.
wenye kuwa na bid'a ndogo ndogo, kwamba Mungu hawalani, hilo jambo si sahihi, kwa sababu ukishawalani hao, kesho utampa nasaha vipi na utamlinganiaje na utambadili je msimamo uikoemo? Mimi ningependa kutoa nasaha kwa vijana na hasa vijana wetu, mashallah, manhaj ahlu sunna ndio manhaji ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallama alituachia, na ndio manhaji ya salafu salih na masahabu wa Mtume na watu wote, ndio manhaji ambao itaukoa huyu umma wa Kiislamu. Lakini ni manhaji haifai iendewe na kila mtu anavyofikiria yeye, anavyoona yeye, hapana. Lakini manhaji inatembezwa na wanavioni. Wanavioni wakubwa ulimwenguni wapo, lakini hawajawa na manhaji hii ya kumlani ule na kumtukana ule, hapana, hawajawa na hiyo manhaji. Kumbe Mtume alayhi salatu wassalamu alikuwa kiongozi wetu na alituachia njia, na maswahaba wakapita nyuma yake kwenye njia hiyo. Kwa maana hiyo, zile kawaidi na misingi walioiweka wanavioni haikuwa njia ya kwamba wanaposema watu wa bid'a wanastahili laana, ni baada ya zile ijraati zinazoitakiwa kisheria kutekelezwa. Ule mtu umemuona, umemnasihi, umemzindua, umemkemea. Kwa hivyo unalani yale mabaya yake baada ya kuwa yameshindikana kubadilika. Ama kusema tutawalani watu wa bid'a itashindikana. Ndugu zangu, kupe tajruba ni kitu kikubwa sana.
Kuna misikiti hapa Burundi au Bujumbura nilikuwa ni misikiti yani inabobea katika kufanya mambo ya bid'a, na bid'a zilizagaa sana hapa kwetu ni kusherehekea maulidi sana, ndio ilikuwa hivyo. Kama tungelichukua misimamo ya kuwalani na kuwa mbali nao, tusiwasogelei, tusiwanasihi moja kwa moja, na mpaka leo wangelikuwa wanafanya maulidi, wanasherehekea. Moja katika misikiti ni msikiti wa Sunni pale Asiatiki. Katika mashehe tuliokabiliana nao miaka hiyo, kina Sheikh Farahat wa Masri, bado tunatoka shuleni, ilikuwa hauwezi kuthubutu kusema neno lolote pale kwa ule msikiti, kwa sababu ulikuwa ni msikiti wameutawala wanavyotaka wao. Kwa sababu tuliona ni watu wa bid'a, tukawaacha tukawatenga. Lakini karibu karibu ya kuwasogelea mpaka tukapata fursa ya kuingia katika viongozi wa pale kuongea nao. Hivi sasa ushawahi kusikia baada ya miaka kama 5 6 ya nyuma wanafanya sherehe ya kusherehekea maulidi pale?
Hiyo afanye.
Tungelikuja na ile hamasa tu, lazima watu wote wangeliacha. Kumbe kila kitu kinakwenda kwa utaratibu unayotakiwa kisheria. Si tu kwamba hata na natoa nasaha hata kwa vijana wetu ambao wanakuja kutoka shuleni. Kuna watu wako hapa na miaka 20 30. Leo unakuja unaanza kusomesha Al-Qawaidul Arba. Hii mimi nimeisomesha mwaka wa 1090, baada mpaka leo ni miaka 20 na imepita. Sasa ukija kuanza kuisomesha hapa leo ukadhani ndio inaanza kusomeshwa, ni shida. Kumbe ni lazima kwanza pawepo wale wanayekuja, tukae pamoja, wale waone waliotangulia. Manhaji inathibiti kwa kwenda tunajenga pale tulipofika, tunaongezea. Haiji manhaji kuvunja vilivyotangulia vyote, mnaanza. Nazungumza haya kwa kuwa ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanachukua dawa salafia kwa muono si sahihi. Si sahihi. Kama nathubutu kuzungumza hivi kwa sababu tunaona kwamba mwelekeo ambao unakwenda kuja kuwagonganisha Waislamu kwa sura ambayo haikubaliki kwa leo tulipofika. Tuko katika umma ambao sisi kwanza ni wachache, tuko akalia, na kuna fikhi ya kuishi kwenye akalia almuslima, fikhi ataamul baina almuslimin fil aqaliya, si ni wachache. Kumbe kuna bid'a, tusimame kidete sote tuzipige vita ziondoke. Lakini tukikaa mimi na ule, kwa kuwa tumetofautiana kwenye hili, hivyo moja kwa moja tusiungane hata kumpiga vita yule ambaye anakuja kuiharibu dini yetu na kuharibu itikadi yetu, haitakuwa sahihi. Almuhimu, albid'a zote ni mbaya na haitosabitiwa bid'a ya aina yoyote kwamba itasapotiwa. Kila bid'a mtu asema kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Lakini wanavioni wakaenda wanasanifu bid'a, kuna ile inamtoa mtu katika Uislamu moja kwa moja, kuna ile ambayo inamfasiki mtu. Kwa hivyo katika kuwafundisha umati wetu tuwafundisha bid'a zote ni mbaya, lakini akija mtu akatujia akawa ana ile aina ya bid'a ndogo, je, tumfukuze kabisa? Tusimsogelei, tusimnasihi kwa madai kwamba tumekaa na mtu wa bid'a? Tutamtuma aende kwa watu wa bid'a zaidi na atapotea moja kwa moja. Kumbe tukae naye, tumnasihi, tutumie ule muda wa kumuonesha kile ambacho kifanya cha bid'a kwamba sicho, ili akinaike kwamba hiki kitu si sahihi, akiache na arudie kwenye manhaji iliyokuwa sahihi. Hivyo tutasalimika na tutausalimisha mujtamaa wetu na muingilio wa fikra zisizofaa. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Ndio. Hapana wewe. Naam.
Wewe mwisho, wewe mwisho.
Utauliza mwisho.
Wewe mwisho au utauliza inshallah.
Kuhusu makundi mawili inatokea kule India.
Naam.
Kuna kundi ya kwanza Tabligh inatokea huko, na kundi ya pili hii ya Ahmadiyya.
Naam. Naam.
Lakini tunaona Ahmadiyya wanachoni wanasema kwamba ni makafiri moja kwa moja.
Ni makafiri. Naam.
Alafu Tabligha wanachoni wanikaa kimya au kusema kitu.
Ndio. Naam.
Sasa hapo ni aje sasa kuhusu hilo?
Hii firqatul qadiyaniya kama tulivyosema au tulivyoeleza, yani fatwa za hayat ilmiya sharia mukhtalifa wamewakafirisha kwa sababu Aslan hawakukubali Uislamu kwa kuwa wanataka Uislamu. Ni watu wako kazini kwa malengo wanataka kuiafikia kwa ajili ya kuharibu Uislamu na kuudhoofisha duniani. Jamaatu Tabligh ni jamaa inaeleweka, iko sehemu zote duniani, lakini jamaa iko na bid'a, ni jamaa iko na mambo ya bid'a, hayako kisheria. Wanasihiwe, waelekezwe, waongozwe, waonyeshwe yaliyokuwa ya sahihi, na wanaviona hawajawakafirisha kwamba ni Waislamu, lakini ni watu wana bid'a. Wallahu a'lam. Naam, ndio.
Kuna sehemu ambapo umezungumza sasa hivi kuwa kuna sehemu ambapo umezungumzia kuwa kushikamana kwa masheikh ama Waislamu kwa ujumla, kwa maana na jambo la kupiga baadhi ya makundi ambayo ni potovu, kuwatoa katika mazingira ya Uislamu ili kusafisha mazingira ya Uislamu.
Naam.
Walakini sasa pakizihirika baadhi ya masheikh ambao ni wa sunna, tunawazia kheri kwa watu wa sunna, lakini baadhi ya muda fulani wakutanisha na wenyewe wanakuwa wanapiga vita wale masalafi ambao kutaniwa katika baadhi ya akwali ambazo zinafanya nini, wenyewe binafsi wanaona kabisa sio nzuri. Mathalan mtu kusema ana salafi, ana salafiyun, afu yeye anakuja anakaa chini anapambana hicho kitu sana, afu kwa nguvu nyingi, wakati kuna kundi kama yule Ahmadiyya alipo, Kadiria alipo, hajawahi hata siku moja kukaa chini kuzungumzia hicho kitu. Sasa huyo shekhe naye vipi? Ule naye wasimradi wa kusema kuwa tuko sehemu moja, ilhali azingatii mambo kama ya kuwaradi ya watu ambao ni wapotofu.
Manhaji ya Sunna ni kudhihirisha haki na watu wa batil kuwafanyia radi sawa na ilmu inavyobainisha. Huyu shekhe kama atakuwa ni shekhe wa kisunna anayejinasibisha kwenye sunna, lakini akasapoti watu wa batil, ananasihiwa, anafanyiwa nasaha za kuelekezwa yale anayoyafanya si sahihi. Katika nasaha atazopewa ni zile nasaha za kiilmu, nasaha za kufatwa na kuelekezwa na kuonyeshwa batili yake kama si sahihi. Lakini hatuwezi kusema mathalan amefanya jambo la kosa alafu tukatoa nasaha tunamwambia juu ya mimbar, sio nasaha. Wajanibni nasihati fil jamaati inna nasihata fil jamaa naw'un min at-tashhiri la ardha istima'ahu. Kuwanasihi watu kwenye mimbar na nini, hiki kitu si manhaji nzuri. Manhaji ya kuwanasihi watu ni kuwafata. Mtu wa batil unamfata, unamwambia batili yake, unamuelezea wazi. Akikinaika alhamdulillah, hakukinaika ukishaona umemlingania na umemwekea hoja amekataa, unamsimamishia hoja. Lakini nasaha haziwezi kuwa kila siku tunaambizana kwenye khutba, kwenye mimbar. Hii ndio manhaj sahihi, kwa sababu tuulinde Uislamu wetu kuingiza kwenye migongano isiyokuwa na maana. Kwa maana hiyo, kwa hivyo ikiwa ataendelea kuonyesha misimamo yake hiyo na kukejeli watu wa sunna, huyo anatengwa, kwa sababu ni mtu anaonesha wazi kudharau sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Afwan Sheikh.
Naam.
Sasa ikiwa atafanywa, atakuja kuzungumza ile batili yake mathalan, ama ile kuwakejeli watu wa sunna amama nasi, yani amekaa anazungumza watu wote wanasikiliza. Sasa sijui kuna baadhi ya mashekhe katika mashekhe wa salafi wa Tanzania wanasema kuwa mtu akisema bid'a yake dhahir ama akilingania watu maneno ambayo sio sahihi mbele za watu, kwa hivyo na wewe unatakiwa ufanye nini? Auje azungumze mbele za watu ili wale watu wajue kuwa yale ambayo yasema.
Ikiwa ukiyazungumza mbele ya watu hayataleta matunda, na ukaenda kuyazungumza kwake yataleta matunda, tarika nzuri ni ipi?
Tarika nzuri ni kumfuata kwenda kumfahamisha nyumbani mathalan.
Kwa hivyo Muislamu wanaangalia kile ambacho kitakuwa na faida. Hatuendi kwenye competition ya kushindana na kukimbizana. Utaangalia kile kitakuwa na faida na umma wa Kiislamu na wewe. Ikiwa amezungumzia batil ukaona itawaathiri watu sehemu uliko, bainisha ile haki ili wale watu wasende na ile batil ameiongea yeye. Onesha haki ni hii, ni hii, ni hii. Ama swala kumnasihi, utamfuata ukamwambie yale ambayo ameyafanya kwamba si sahihi, sio vizuri. Hivyo njia za kunasihi zinajulikana. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaykum salaam.
Swali langu liko vipi yule mzazi ambaye atakaa mzazi wa kisunni akampeleka katika masomo ya bida, kwa mfano wa baadhi nafasi zingine, ipi hukumu yake?
Mpe yangu.
Haijuzu. Ndio leo tukwemo leo. Sasa haya ndio haya tunayozungumzia. Si unaona kama watu wako na hamasa, tuko na pana hamasa watu wa bid'a. Wallahi baada miaka ya baadaye tutaingia kwenye janga kubwa sana. Kwa sababu watu wa bid'a leo wamejenga masomo mengi tu. Mfano wetu kule kwa Kibenga tuna madrasa ya kusomesha Qur'ani watoto, lakini kuna wazazi wanawatoa Kibenga, wanasema akiona ni tajiri na uwezo, yale masomo machafu machafu kule kwa ibada wamejenga masomo mazuri, anawapeleka wanakwenda kusoma kule. Huyu mtu akingali na ujinga kama huyu wa kutoelewa uzito wa hawa watu, je, huyu ni siasa gani ya kutumia kwake ili aelewe? Ni siasa ya kutulia. Kwanza tuwafundishe jamii yetu waelewe itikadi kwanza wanaoifuata ni ipi, ili wasiwapeleke watoto wao kule. Tutulie, tufundishe itikadi yetu vizuri, ikomae. Kwa sababu ikiwa bado mzazi anaitwa yeye ni sunni, ni katika ahlu sunna, anamnyanyua mtoto wake anampeleka kwa ibada kwa sababu tu ni jengo zuri linapendeza. Wewe unaonaje? Ina maana huyu ana haja kwanza asomeshwe, ajielewe, aelewe mu'takadi yake sahihi. Kwa hivyo hizi ndio misingi, inabidi ni changamoto, inabidi watu kuzielewa na namna ya kufundisha watu wetu wakajielewa. Wala kama sivyo tutajikuta tuko tunapigana vita ambao haikustahili sikupigana, bali vita kubwa kwanza tusomeshe mu'takadi yetu izagae. Wallahu a'lam. Naam. Inshallah. Naona saa swala imekina karibia. Maulizo mengine tumpe na Sheikh Juma. Mimi nimejibu ya kutosha inshallah. La. Ulizeni inshallah. Sheikh alikuwa na waaga anataka kuondoka.
Na mniombee dua nisiwe mtu wa bid'a.
Sheikh
Allahumma amin.
unakwenda msikitini kule.
Naona maulizo ni mengi, na kabla ya kuendelea kuwapa wanamume maulizo, mimi ningelipenda kwanza kama jinsi Sheikh anavyotuelekeza inshallah taala tusome maulizo ya kwenye karatasi yajibiwe, kwa sababu yamekwisha kuwa mengi.
Soma kwanza haya nani kwanza.
Ulizo la kwanza linasema, Sheikh, tunaomba utubainishie kipengele cha tatu ambacho umezungumzia katika mada yako kuhusikana na Makadiani, pale ambapo walisema kama Nabii Isa amekufa. Walikuwa wanataka washarishie vizuri kuhusikana na hichi kipengele.
Naam. Yule wanayemdai wao kama ni nani? Ni mtume Mirza Ghulamu Ahmad. Mara wanamdai ni mtume au yeye mwenyewe anajidai ni mtume. Mahala pengine anajidai ni Nabii Isa, mahala pengine anajidai ni nani? Ni Mahdi al-Muntazar. Kwa hivyo ikiwa Nabii Isa alayhi salam bado yu hai mbinguni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, bar rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah amemuinua kwake. Ikiwa hiyo imani itathibiti, atajidai yeye kama ni Nabii Isa? Hatajidai. Ndio maana wanatangazia kwamba Nabii Isa alayhi salam kisha kufa. Kama hayupo, ina maana ye Mirza ana haki ya kujitangaza kama ni Nabii Isa. Hilo ndio mahala ambapo wanapitia katika kutangaza kifo cha Nabii Isa wao kwa njia kama hiyo. Naam. Na wanatumia hata baadhi ya aya zingine za Qur'ani kuwachengeza, kuwachanganya hata wanafunzi au talabatul ilm. Mathalan wanambia, mnadai Nabii Isa amekufa. Si ndivyo? Mnadai Nabii Isa yuko mbinguni, yuko wapi? Yuko wapi mwenye Nabii Isa? Utamwambia bal rafahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu amemuinua mbinguni. Sawa? Hizo aya za kuinuliwa mbinguni wao hawakubali kwamba Mwenyezi Mungu alimpeleka hayyan, alimpeleka yuko mzima. Kwa hivyo katika kujadili kwao wanasema Nabii Isa hayuko hai. Nabii Isa haiko hai, alishakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha muua kwa zile aya. Mwenyezi Mungu asema nani wale wanani wa qawlihi minna qatalna al-masih Isa ibn Maryam rasulullah. Unaona wamemuua Nabii Isa alayhi salam, na wana hoja mbalimbali zisizokuwa na msingi. Malengo yao makubwa ni kufikia kwenye kile kitengo Mirza Ghulamu anadai kwamba yeye ni Isa, ni Masihi, na hilo haliwezekani, na lihali Nabii Isa alikufa.
Acha nichukue haka. Anasema kwamba shekhe, Mimi nina miaka mingi katika nchi ya Burundi na mashekhe wa Burundi wa zamani waliotangulia, sikuwahi kusikia hata mmoja katika mashekhe wa zamani anasema kwamba mimi ni salafi. Je, wale mashekhe wa zamani walikuwa hawajui manhaji salafi? Je, na hawa kizazi kipya mashekhe wapya wanaodai kwamba ni masalafi, vipi hukumu baina ya wale wa zamani ambao walikuwa wasemi sisi ni masalafi na hao wanaosema sisi ni masalafi?
Inajuzu kujinasibisha kwenye madhhabu salaf, sio makosa. Mtu akisema ana salafiyun, mimi najinasibisha kwa madhhabu salafi, si kosa kwake, maadama hayuko mwenye kujifakharisha. Ikiwa anasema hivi kwa kujifakharisha, mwenye sasa fala tuzaku anfusakum walamu bimanitaka, usijitakasi. Lakini akijinasibisha kwa kuwapenda masalafu swale, si tatizo. Ama mashekhi wa zamani, sio hata wa zamani, hata mashekhi wakubwa wakubwa wapo, kina Sheikh Fauzan, kina Sheikh bin Baz, hakuna nafasi walijitangaza kusema nahnu mina salaf, lakini hum salafu fil manhaj, ni masalaf kwenye manhaji na tariq na itiba. Kwa hivyo kujinasibisha sio kwamba ndio ninamfanya mtu awe onekane ni msalafi sahihi, lakini kinachotakiwa ni manhaj. Je, anafuata manhaj salaf saleh basi. Lakini akijinasibisha hakuna tatizo, kama hayuko mwenye kuzaki nafsi yake.
Naam. Anauliza shekhe, ni ipi tofauti baina ya Ahmadiyya na hawa watu wanaosherehekea maulidi?
Ahmadiyya ni firqa laysat muslima, ni kundi si la Kiislamu kama walivyokariri wanavyoni wengi mlivyosikia. Na hawa wanasherehekea maulidi ni Waislamu mubtadia, Waislamu lakini wana bid'a. Naam.
Je, inaruhusiwa mtu wa sunna, dada wa Kiislamu, kuolewa na mkadiani?
Haijuzu Muislamu kuolewa na mkadiani wala kuolewa na mshia. Haijuzu Muislamu kuolewa na mkadiani au kuolewa na mtu Shia, kwa sababu itikadi zao ni tofauti.
Ni kwa dalili zipi ambazo unaweza ukamtambua huyu mtu ni mkadiani?
Katika dalili za kuonesha ukadiani wa mtu ni yale tumesema itikadi wako nazo, itikadi zao kukiri kwamba Qur'ani yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yani si mtume wa mwisho, bali yeye ni mtume wenye daraja katika mitume wengine, na utume unaendelea, na Mirza Ghulam ni mtume au ni Mahdi au ni Masihi, sawa na msemo aliokuwa anasema mwenyewe. Hiyo ni moja. Mbili, kukataa jihadi katika Uislamu kwamba haipo jihadi, hakuna. Hilo jambo ni katika mambo ambayo anakwenda nayo, na pia kukubali kama Nabii Isa alayhi salamu alikufa. Haya yanawadhihirisha makadiani kwenye wallahu a'lam.
Mnatuambia kwamba mashia si Waislamu, lakini katika barabara tunaona wanatutolea salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa anapotoa hiyo salamu tutaitikaje?
Shia tunasema kwake yale yale tunayasema kwa Maahmadia. Shia na hasa wa Ithna Asharia, ili ni kundi ambalo si la Kiislamu lakini limejinasibisha kwenye Uislamu. Sasa wewe ukimuona mtu Shia, jitahidi umfate, umnasihi, umuonyeshe njia anayoifuata kama si sahihi. Mmoja katika sababu, ndugu zangu Waislamu, zinakwamisha da'wa hapa kwetu haina changamoto, ni kwamba Waislamu wakishakinaika wanajikalia. Haitakuwa jukumu la kila shekhe amfuate hata jirani yako. Jirani yako ule Shia mimi simtambui, lakini wewe unamtambua kwa maoni na mnaongea. Kwa nini siku moja usimweke chini ukamwambia hii itikadi yako unaifuata kweli si sahihi, hii ni batil, moja mbili tatu, mueleze, itakuwa sababu ya kumponya ule ndugu yako. Lakini ukingoja kila kitu mashehe ndio waje kusema huko, haitawezekana. Sasa ikiwa atakutolea ukaitika kwa lengo la kujisogeza kwake ili upate fursa ya kumnasihi na umtoe kule kwenye batil, inajuzu. Sio kuunga undugu naye, lakini kumsogelea kwa maslaha ya kumfanyia dawa na nasaha. Ikiwa itakuwa ndio malengo yako hivyo, inajuzu. Lakini kama isiyo hivyo, hapana, kwa sababu hakuna uhusiano wako na yeye. Naam. Haya yamekwisha. Muda wa adhana umefika.
Na wewe shekhe, hata sabini
Wewe ni mwisho wamesema. Alaykum salam.
Kwanza, kama sheikh alivyoeleza, kuna bid'a zinazokuwa katika Uislamu, zingine ni za madhambi.
Naam. Naam.
Naulizia kwa hii
Ya pili ya madhambi, kuna kundi limoja sipendi nilitaje jina, lakini kuna baadhi ya mema wanafanyaga yanaambatana na sunna za Kiislamu. Kuwafata katika hayo ambayo yanaambatana na Uislamu, kuna kosa lolote ile au?
Ukiwafata si ndio pale ukishakuwa nao na yale yasiyokuwa ya sunna utajikuta umeingia. Allahumma, ukiwafata ili walinganie yale yasiyokuwa ya sunna wayaache, alhamdulillah. Lakini kuwafata tu uwe nao kwa yale yasiyokuwa ya sunna, kesho utajikuta na wewe umeingia. Naam.
Wacha niliweke wazi vizuri zaidi. Katika kuwafata wao waliasis madrasa za kufundisha Qur'an, na kuna hata wazazi wakani wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanawapeleka watoto wao kusomea katika hayo madrasa.
Naam.
Hasa ninakusudia katika hii ya kwenda kusoma katika hayo masomo ambayo wanafundisha Qur'an, wanafundisha hadithi, lakini wako na zile zile bid'a. Kuwaunga mkono katika hii hakuna kosa lolote.
Hiyo sehemu ambayo huko hakuna madrasa zisizokuwa hizo bid'a,
Madrasa zingine zipo lakini hazina nguvu kama zao.
ndio bora watu wangeenda kwenye hizo za sunna ili wazikomaze ziwe na nguvu na zile za bid'a zisifie. Naam. Inshallah. Ndio.
Swali la pili, je, kuna tofauti baina ya sunna kwa udhaifu wa imani? Kwa mfano mtu yani hana sunna nyingi za Mtume, kwa mfano kama ndevu hana, labda isbali na zingine sunna yuko mbali nazo, yaweza kuwa ni sababu ya kumtoa katika ahlu sunna, au ni vipi vigezo vya kumtoa mtu moja kwa moja katika ahlu sunna?
Nani ana uwezo wa kumtoa mtu katika Ahlus Sunna? Maadama mtu mwenyewe hajajitangaza kama mimi nimetoka kwenye sunna. Akiwa atajitangaza kama ametoka kwenye sunna, yule ambaye tutamuona na baadhi ya ishara zisizokuwa za sunna au baadhi ya mambo yanapinga sunna, jamani, tumponye huyu ndugu yetu, tumnasihi, tumponye, tumnasihi na tumfuatilie. Hiyo itakuwa sababu mojawapo ya kumrudisha na kumuokoa kwenda katika batili ambayo atakwenda. Lakini tukishamuona na ishara yoyote tukasema huyu atengwe, hatakuwa pamoja na sisi, hilo ndio lile litatuletea kuwapoteza watu wengi, watatoka na sisi tutadai tunaendelea na hali tunaivunja dawa. Hao watu ni watu waitwe, wanasihiwe, wazinduliwe, wakumbushwe, yani wafanyiwe nasaha, nasaha za mutaba. Kuna mtu unaweza ukamfuata alikuwa ni mkaidi, lakini katika kumfuata kwako Mwenyezi Mungu akakujalia ukamwelekeza akarudia kwenye njia nzuri. Hili ndio linatakiwa. Sisi tusijiwekei mipaka sasa hivi. Na sisi tumeweka kamba hapa na kamba hapa, hauingii, hauingii, nenda nenda. Sasa tutakwenda na nani?
Sasa hapo hapo.
Aka tulinganie watu kama jinsi tunataka kuwaponya watu wote. Mtume alayhi salatu wassalamu alihuzunika kwa mtu amekufa kafiri. Hazina min kafir mat. Akasemaje? Nafsun aflatat minni ila nar. Na huzunika kwa hii nafsi imeniponyoka inakwenda motoni. Sasa wao wanapendelea watu watoe kwenye sunna. Yakakuwa na moyo kupenda watu warudishe. Kwa hivyo Mtume akasema nafsi imeniponyoka inakwenda motoni. Ndiyo hiyo. Kwa Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru na atujalie kuitetea sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naam. Wewe umesema ni watu wa bid'a, haujajua makosa yao? Haya yameshaelezwa kwa muda mrefu sana. Kwa sababu wanakariri mambo ambayo mtume hakuyakariri na hakukaririwa zama za masalafu swala, halafu wanahesabu ni dini. Ndugu zangu Waislamu, ni kuonyesheni siri moja inayekataza au kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhimiza sisi tushikamane na sunna zake. Mnajua kwa nini? Ni sunna za Mtume, kitabu cha Allah na sunna za Mtume.
Kwa sababu hakuna yoyote ambaye kauli zake ziko salama, hakuna yoyote mwelekeo wake uko salama. Ili kundi likishakuwa lipo na lina mabadi, linawaita watu kwenye hizo mabadi, na lina viongozi wanawaita watu, si ndio? Tumekubaliana hili si kundi la kikafiri, lakini halina ubaya tuwe nalo. Wataita watu mpaka siku zote. Wao lengo lao ili kundi liendelee, na wewe lengo lako waite watu kwenye sunna. Siku gani utawaponya wale? Wao wanataka kila siku watu waje kwao, na wanakuita kabisa uje kwao, na wewe unataka watu wawe kwenye sunna, unawaita watu kwa Mtume Muhammad, na kule viongozi wameweka utaratibu ambao ni lazima ukiwa kwa lile kundi utekeleze ule utaratibu. Kwa hivyo inabidi ili wale wa lile kundi watekeleze ule utaratibu ndio wawe ndani ya kundi, na wewe unataka watu ule utaratibu wauache ili waje kwenye sunna. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu kundi hili kuwa liendelee na yale wako nayo na liendelee kwenye sunna. Ima watakubali waache sunna waendelee na kundi lao, au waache kundi waje kwenye sunna. Ndio maana Mtume anatuita tubaki kwenye sunna zake, tubaki kwenye sunna, ni kwa sababu kila kundi linaloondika, jamaa ikiwa hizbu inapokuwa ina viongozi, wale viongozi wa hiyo kundi wana malengo na wanaita watu, wanataka mkusanyiko. Ule mkusanyiko unawaita watu. Sasa ikiwa unawaita watu na wewe unataka watu wawe kwenye sunna, na pengine sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mambo inayafundisha yanakhalifu yale mambo kwenye kundi kule, ina maana ule mtu ataacha lile kundi ndio aje hapa, au ataacha sunna aende kule. Ndio maana kukutania kwenye sunna, watu wote wakiwa kwenye sunna hawatakuwa kwenye kauli ya mtu yoyote, wako kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sunna ya Mtume ndio itangulizwe mbele ya kila kitu, na hii ndio manhaj sahihi walikuwa nayo masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palikuwa daawa, hawako na wito huyu, hawana haya, lakini wao wakabakia na msimamo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio wakaitwa ahlu sunna, kwa sababu walibaki wanatetea sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isipokuwa kile ambacho nimekunasihini tu na kwa nasihi vijana, tujithibitishe kwenye manhaji yetu, watu wasomeshe watu wetu, tusomeshe jamaa, tusomeshe yani jamaa zetu, jamii yetu ielewe. Isiwe tunajiita watu wa sunna idiaan tu, lakini sunna zenyewe bado hatujazijua, manhaji yenyewe hatujaijua. Lakini tujifunze na tuelewe manhaji ili tuwe salama. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuepushe na haya makundi mengine yote yanayokuja ambayo yanataka kututoa kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndiyo. Wa alaykum salam. Hakujinasibisha kundi lote aje? Wewe Uislamu wako utakuwaje? Mtume asema taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu abadan kitab Allahi wa sunnati. Nimekufa lakini nimekuachieni kitu mkishikamana nacho hampotei, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Sasa msema mtu hajinasibishi, basi wewe ukishasema utafuata sunna za Mtume, wewe umekuwa mtu umefuata mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na usalafi si kundi jamani. Usalafi ndio manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio njia Mtume aliacha. Hii njia Mtume aliacha waliifahamu maswahaba, wakaielewa, wakawa na njia hiyo, watu wakaenda wanawaiga, wanawakopi mpaka leo. Sasa kama utakasema mimi siko huku wala huku, labda utakataa kujiita mimi sikujiita salafi kwa maneno, lakini manhaji yako, mfumo wako, naam,
Pandisha sauti.
eti naam, aha.
Tunakwenda na muono wako. Mtume amesema tumekuachieni kitabu changu, nimekuachieni kitabu na sunna. Nyingine nimekuachieni kitabu na watu wa nyumbani kwangu. Watu wa nyumbani kwa Mtume ni kina nani? Watu wa nyumbani kwa Mtume ni kina nani? Watu wa nyumbani kwa Mtume ni kina nani? Familia yake ni kina nani? Abdullah ibn Abbas ni mtu wa nyumbani kwa Mtume, ni sahaba. Abbas ibn Abdul Muttalib ni mtu wa nyumbani kwa Mtume, ni sahaba. Sahibu ni yule yule, ndio wale wale maswahaba. Watu wa nyumbani kwa Mtume ni wale, ni familia ya Mtume, lakini ni maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao hawakujitenga na maswahaba. Kwa hivyo hautasema kwamba wale watu wa nyumbani kwa Mtume walikuwa na manhaji yao tofauti na maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana, yale waliokuwa nayo maswahaba wa Mtume ndio yale yale waliokuwa nao watu wa nyumbani kwa Mtume. Maulama wakitofautiana kutafsiri aya, tunarudi kule wale waulama, wale maswahaba wa Mtume ambao walimsikia Mtume wakamuona Mtume, wale tafsiri yao ndio inachukuliwa kwa sababu wao walimuishi Mtume na wakamjua Mtume wakamuelewa. Leo panapopatikana tafsiri au tofauti kwenye kufasiri aya ya Qur'an au hadithi ya Mtume, tafsiri inayotufaa ni ile ya wale walioishi na Mtume, na hao ndio salafu saleh. Naam, ulizo lingine. Naam.
Hajamaliza swali. Hajamaliza swali.
Wanavioni gani unakusudia?
Wanavyuoni wa Ahlus.
Ahlus Sunna wakatofautiana. Tofauti ipi kwenye tafsiri za aya ya Qur'ani ya Nabii Isa? Ahlus Sunna hawajatofautiana kuhusu kifo cha Nabii Isa. Waliosema Nabii Isa alayhi salamu alikufa ni Makadiani, na hili ni kundi ambalo wanavioni wote wa Kiislamu wamelikufurisha. Kwa hivyo Ahlus Sunna hawajatofautiana. Kwa hiyo hiyo sio tafsiri ya Ahlus Sunna. Waliosema Nabii Isa amekufa ni Makadiani, na hii tafsiri sio sahihi kwa sababu inapingana na tafsiri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walioinukulu kwake maswahaba wa Mtume na wakatuletea sisi.
Mimi mpaka hivi nasikia vile sauti ya kuzaliwa kulingana na kundi la tablighi. Kundi la tablighi kuna siku walifanyaga kitu chenye mimi niliona kama vile kimenifurahisha. Sasa ndio maana mpaka hivi nasikia kama vile sijaelewa vizuri ubaya wao au bida. Mfano tuseme wamenipitia kwangu, wanaambia kwa kisi ya kutoka kwenda kutangazia. Alafu wewe na mimi niko na pesa na naona kama vile hakuna matatizo na nyumbani nimewaachia, alafu tunakwenda nao kutangazia maneno ya Mwenyezi Mungu.
Unakwenda kufanya nini? Kutangazia nini? Unatangazia maneno ya Mungu au unatangazia kuendeleza mfumo wa tablighi? Kuna mambo mawili tofauti.
Sasa nataka sasa nijue sasa, wakati wa Mtume kuna tuliwahi kusikia kama Mtume alikuwa akiwatoa maswahaba kwenda kutangazia maneno ya Mwenyezi Mungu. Nasikia huyu ametoka huko ameenda nani Yemen, huyu ametoka ameenda huko. Sasa
Naam, anawatuma huko ndio.
ilikuwa ni kutangazia au sio kutangazia maneno ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Mtume alayhi salatu wassalamu maagiza maswahaba, anatuma saraya, anatuma watu akafanye dawa, anawahamisha watu, wanakwenda. Ni katika sunna za Mtume kutoka katika mji wako ukaenda sehemu kukaa kuwafundisha watu dini bila matatizo. Hata wewe leo ukiamua, kwa nini kwa Buyenzi hapa jenda hapa, siku moja tumeswali jenda pale, gari limetuharibikia, tukasimama tunaswali jenda, barabara nzima watu walijaa watu shangalia, tunasali. Sasa wewe ukihisi kule Uislamu hakuna, ukahama na familia yako ukenda kule kusomesha Uislamu, hiyo ni dini na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo ilipokelewa. Lakini ya kwamba mimi nimepitiwa na watu wananipeleka pale nikae siku tatu, Zikimalizika au nimepangiwa siku kadhaa, zikiisha narudia, napangiwa naenda kwingine kule. Huyu utaratibu wa namna hii Mtume hakuacha wala masahaba hakuacha. Na ni utaratibu ukiuangalia wanakuambia hey, ni program tu kama gisi nyinyi mna program leo mnasomesha kwenye vibao na nini, leo Qur'ani imeandikwa na zama za Mtume ilikuwa kuna kuchanganya mambo. Qur'ani kuandikwa hii ni maslaha mursala, hatukudai kwamba hii Qur'ani isiyokuwa hii haitokuwa Qur'ani, hatukudai hivyo. Yani isiyokuwa huu msahafu ambaye umeandikwa, kiwa tutabahatikiwa kuipata makhtuta ile iandikwa kwa mkono, hatutakataa kama ni Qur'ani, ingawa kwamba msahafu umeandikwa mashallah ameturahisishia. Hatujakataa kwamba kwenda kumsomesha mwanafunzi kwenye ubao kama itapatikana njia nyingine ya kumikaza chini, hatujakataa. Hii ni maslaha, hatukusudii kama ibada bidhati, lakini ni njia imerahisisha watu kupata mafunzo na faida za dini kupitia hiyo njia. Lakini kudai kitu kama ni ibada bidhati, hicho kitu ndio kinahitaji ushahidi, na hakuna ushahidi wa kwamba hii kutoka kwangu, hizi siku tatu zangu hizi ni ibada. Hii jambo linahitaji pawe ushahidi wa kuthibitisha hivyo. Kwa hivyo hizi mbinu na hizi njia za kuweka baadhi ya vitu tukavidai kama ni ibada ndiyo kosa na kwenda kuonesha kwamba hii kitu kimezuka katika Uislamu na kinakuwa kinakomaa mpaka kinafuta sunna inapotea. Kwa hivyo lile kundi ni kweli kuna mazuri mengi, wanaweza watu wasema linawafundisha watu kusoma, linafanya hivi, lakini haya mazuri pamoja kwa pana yale yasiyokuwa mazuri wanayo, ni lazima kuwakemea yale wayaache, ili watu wabakie vizuri na yale zile bid'a zimekwisha. Na
Je, hivi katika watu wa tablighi hakuna wenye walisha iko katika yao kweli? Hakuna wenye washasilimisha Wakristo kwa kuwa Waislamu? Eh?
kuwasilimisha watu haimaanishi kwa kuwa sawa, na watu kuwalingania watu wakawa Waislamu haijamaanisha kwamba tayari na wao wamekuwa sawa. Amefanya kheri kuwaita wale watu, lakini yeye kingali na batili ameibebelea, na sisi tunataka ile batili aiache. Ndio hiyo. Acha wenye wajaulize. Tunamalizia shekhe, muda umezidi shekhe.
Mimi kwenye changamoto ambayo nimeikuta sasa hivi kufuatana na hadithi ambayo najua Zakaria aligusia, umma wangu utachukua katika makundi 73 isipokuwa kundi moja ambayo itakayofaulu, na kundi hilo ndio ambayo inapasa Qur'ani na sasa miongoni mwa sisi Sunna kunapatikana kuna majina mengi ambayo yameshatokea.
Naam. Naam. Na sunna. Naam.
Sasa mimi sijui labda katika sunna ambayo umeniambia kwa hiyo salaf usalafi, kuna wengine sio kama sunna ya jamaa, wengine sunna majina yako mengi. Sasa sijui labda kwa leo tusikie kwa katika hizi karne tusikie ujite salaf, ni maana ndio njia ambayo inaweza kuwa inafuata sunna na sunna ya Mtume na Qur'ani sawa sawa. Je, wale wengine ambao walikamata zile mlolongo wa sunna, ungetuelekeza shekhe, utuambie yale majina yote ambayo wanafuata sunna ili tuwaelewe. Hilo ni moja.
Nisikilize.
Na mwisho ningependelea katika kujibu, ningeomba kufuatana kitu ulivyosema kwamba Waislamu wa Pakistani walichukua katika wika kikao chao wale wanavyuoni wakaamua kundi la Ahmadiyya ni kundi potofu sio la Kiislamu na wakalifukuza.
Ahmadiyya.
Je, na sisi kama vile nchi ya Burundi hata Kongo pia ambayo nimetoka, je, tunaweza kamata ile mlolongo wa mazioni kukaa kikao kwa pamoja ili kufukuza ile kundi zote potofu wafuate sunna?
Naam. Nataka kuelekeza jamani, Ahlu Sunna, As-Salafia, Ahlul Athar, haya yote ni majina ya kitu kimoja, ni majina tofauti ya musamma wahid, majina ya kitu kimoja mengi tu. Wanaitwa Ahlu Sunna, Ahlul Athar, As-Salafu Salih au Salafia. Haya yote ni majina ya kitu kimoja. Hao hao ndo masalaf, hao ndo Ahlu Sunna, hao hao ndo Ahlul Athar. Isipokuwa majina inabidi uelewe maana yake. Tukisema Ahlu Sunna, kwa nini waliitwa Ahlu Sunna? Zama zile bida ilianza, bida ya mwanzo zilianza, palianza bida mbili nilizieleza, bida ya Khawarij na bida ya Rawafid. Ndio bida za kwanza zilianza katika Uislamu. Wakati za bida zilianza, ilibidi Waislamu wanaona kuna kundi hili lina jina na kuna kundi hili lina jina. Sasa hawa ili watambulike, kwa Kunajulikana watu wana kwa nini ya majina yote mtume hakuyaacha? Majina yalikuja kwa sababu ya kutaka watu watambulike baina ya makundi yameshajiita, au amejiita Khawarij au amejiita Rawafi, Shia. Sasa hili kundi litambulike na liko na viongozi wa Kiislamu zama zile, wakawaita wakajiita nahnu ala sunna, sisi tuko kwenye sunna ya Mtume, tunaendeleza yale yale tuliachiwa na Mtume. Hapo ndo watu wakawaita ahlu sunna, hawa ni watu wa sunna. Waljamaa, kwa sababu walikusanya Waislamu wote wakawa chini ya kiongozi, nikajulikana wakati kwamba hawa ni ahlu sunna wal jamaa. Lakini kutokana jinsi wanavyoendelea, hadithi ikija wanaipokea, kwa sababu baada hapo walizuka majina makundi mengine, almurjia, alqadariya, wakazuka majina mengine almushabbiha, nani alkullabia, alkaramia, nani, majina mengi yalipozuka majina ikawa mlolongo yale majina yote. Zile sababu nimekuambia, wao makusudio yao alahwa, wanafata santima, takdimu alaqli ala naqli, wanatanguliza akili zao mbele ya maandishi ya kitabu na sunna. Watu wa sunna wakawa wao wanalenga sunna, akiona hadithi ya Mtume haiachi, anashikamana nayo kwenye yale imelingania. Wale wengine wakiona hadithi inapingana na matakwa yao wanaitia pembeni, wanathibitisha mambo yao, ile hadithi wanaikataa, wakawa yukadimuna al-aqla ala naqli. Kwa hivyo hao wenye kupokea hadithi wakajulikana kama ni ahlul athar, ni watu wenye kupokezi, wanakwenda na upokezi, hawaendi na yale yanayoletwa na akili za watu. Hapo hilo jina likaja kwa maana hiyo, as-salafu salih au salafia. Ili nalo likuja kwa maana gani? Wale waliotangulia mwanzo wakati wa Mtume ndio watu wa mwanzo katika Waislamu. Allah amesema sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, Waislamu wa mwanzo. Wale Waislamu wa mwanzo ndio tumeombwa na Allah tufate mwenendo wao. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wale wataifata njia au wataachana na mwenendo wa Mtume wakafata njia isiyokuwa ya Waislamu. Waislamu wa wakati huyo ni maswahaba wa Mtume, kwa sababu Allah ametumia al-taarifia lilahadi dhihni ya kuonesha kwamba Waislamu zama ile ni maswahaba. Kwa hivyo ukifata njia isiyokuwa ya maswahaba ambao ndio Waislamu wa mwanzo, wewe utakuwa mtu wa wapi? Nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko huko kwenye anaenda, wanuslihi jahannam, kisha tutamuingiza katika moto wa jahannam. Kwa hivyo wakaitwa watu wa nyuma huku kwa kuwa wanajifananisha na wale wa mwanzo. Salafan, sisi ni wafuasi wa wale, nisbatan lilhubbi wa asairi fi manhajihim, tunawapenda na tunakwenda na mwenendo wao, wakaita salafia kwa maana hiyo. Kwa hivyo tukiwaita as-salafia ni kwa sababu wanajifananisha na wale Waislamu wa mwanzo. Kumbe wale wale as-salafia ndo ahlul athar, ndo ahlus sunna. Umeelewa?